Vipenzi vya Ann Hair Design, ni siku nyingine tena nimeamua kuwaletea hii video, video ya namna ambavyo nambandika mteja kope. So process ya kwanza tutaanza hivyo kwa kusafisha macho yake kwa kutumia a lash shampoo. Hii lash shampoo inasaidia kutoa mafuta yote ambayo yako kwenye macho, products zozote, yani uchafu wowote ule ambao uko kwenye macho. Hii lash shampoo inasaidia kuondoa huo uchafu wote. It is very important kutumia lash shampoo kama ungependa kope za mteja wako zikae for a very long time. When we say a long time tunamaanisha ni up to a month. So baada ya hapo nitachukua maji, ile ni shampoo. Shampoo jamani, hata kwenye nywele lazima ioshwe. So maji yako kwenye hiyo chupa kama mnavyoona, nitasafisha baada ya kutumia ile lash shampoo ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu ile lash shampoo ina sabuni, it's a shampoo, nadhani wote tunaelewa. Kwa hiyo baada ya hapo nitasafisha kwa kutumia maji ili kufanya kope zetu ziwe vizuri, kutoa sabuni ile ya shampoo isije ikamuwasha mteja ikamuumiza. So ya baada ya hapo tutapuliza, kwa sababu kuna maji tumeweka hapo, ili ikauke tuanze kubandika kope. The next step utachukua tape yako. Kuna ile video ambayo niliwahi kupost, though it is a long time imepita, lakini utaratibu ni ule ule. Utachukua tape utaweka kwenye jicho la chini, I mean kope za jicho la chini, na tunafanya hivi ili kuzuia kope za juu kushikana na za chini. So na hapo kama mnavyoona nimenyanyua jicho. Hii pia inasaidia kurahisisha uwekaji wa hizo lashes. So yani make sure hiyo tape yako inaziba kope zote za chini, maana ikitokea umemweka mteja kope za chini zikagusana za juu, it's an issue. So jaribu for as possible as you can kutengeneza mazingira mazuri ya kope za juu zisije zikagusana na kope za chini. Whatever works for you, unaweza tu ukafanya. Yani hapa mimi nasemaga hakuna formula. Yani fanya unavyoweza as long as kope za chini utazitenganisha na kope za juu ili kurahisisha ubandikaji wako, ili kufanya kope zisigusane. So yeah. Haya, na hapa sasa nimechukua gundi, nimeshavaa my glue ring kwenye kidole. Sorry. Na hii ndo gundi najaribu kuwaonyesha hapo. So utaweka just a little amount kwenye hiyo glue yako, I mean kwenye ring yako. Utachukua tweezers zako. Kwa kawaida huwa tunatumia tweezers mbili, lakini whatever works for you as long as unafuata utaratibu, it's okay with me. Yani vyovyote vile itakavyofanya kazi, you just do it as long as hutoharibu kope za mteja and utaweka kope kwa uzuri ili zipendeze. So hapo ninaanza zoezi langu la kumbandika mteja wangu kope, na mteja leo nilikuwa nambandika ile tunaita wispy set. So tukaanza ambapo nilimbandika mpaka inchi 16 I think. Nimesahau, sikuweka records vizuri. Lakini cha kuzingatia hapa ni kwamba hii wispy set inakuwaga kuna vikope vingine vidogodogo hapo katikati, I mean mwisho labda, and then kuna kope nyingine ndefu inajitokeza. I'm sorry, you're gonna have to Google wispy set. So yeah, ndo hii set tulikuwa tunafanya, but then mtaona at the end inavyotokea. So hapo nilikuwa napiga story na mteja wangu. Na huku zoezi linaendelea.
Nimechukua kioo nilikuwa naangalia namna ambavyo kope zinakaa ili niweze kujua wapi pa kuongeza, wapi pamekaa tofauti, nirekebishe. So yeah, kuna vile vioo special kabisa vile ukienda kwenye hao wanaouza vifaa vya lashes wanavyo, lakini mimi changu ni cha kawaida tu. As I said before, whatever works for you. Mimi kioo kinanisaidia, so it's all I have and nakitumia. But kama unataka kwa wale wanaouza vifaa vya lashes utapata huko kila kitu. Kiko kile kioo wanaita sijui ni curved mirror, I don't know, lakini kipo kioo special. Kwa hapo nikawa nimejaza and then naangalia kunaendeleaje. Na huu ndo muonekano wa kope zake ambapo nimemaliza zoezi tayari. Kama mnavyoona zimejaa, si sana lakini yani ziko in a way mteja wangu alikuwa anataka. So yeah, asanteni kwa kuangalia video hii na Mungu awabariki. So huyu ni mteja wangu, hii ni siku nyingine, lakini hivyo ndo namna ambavyo kope zinaonekana. Amependeza.